Imani ni nini? Ili litakusaidia. Imani sio tu kumtaja Mungu. Imani sio kuimba Yesu. Imani sio kutaja Roho Mtakatifu. Nataka unisikilize mtu wa Mungu. Imani sio hata kunukuu maandiko. Unaweza kunukuu maandiko na hauna imani hata moja. So lazima kama mwana wa Mungu ujue imani ni nini. What is faith? Na hapa ndio imani inaanza kufanya kazi na wewe. Imani sio hata kunukuu maandiko. Nisikilize Bwana, imani hata sio kuomba. Unaweza ukaomba na hauna imani. So imani ni nini? Nitakupa vitu kama vinne, vitunze katika moyo wako and then jikague navyo. Cha kwanza, imani ni jinsi unavyoitikia ufunuo wa neno la Mungu lilopewa. Faith is your response to the revelation of God's word revealed to you. Unaitikiaje kila ambacho umefundishwa? Unaitikiaje kila ambacho Mungu amekuambia? Unaitikiaje kila ambacho Mungu amekufunulia? Hiyo kuitikia ndio inaitwa imani. Hatua unayoichukua baada ya Mungu kukuongelesha kitu. Hatua unayoichukua baada ya Mungu kukufunulia kitu. Hatua unayoichukua baada ya Mungu kukufundisha kitu. Hiyo ndio inaitwa imani. Your response to the revelation of God's word. Mungu akikufundisha kitu na usichukue hatua, ulichonacho ni ufahamu, lakini huna imani. Mungu akikunongonezea kitu, kwambie mwanangu, nataka unifanyie kitu fulani, na usichukue hatua, ulichonacho ni taarifa, lakini huna imani. So unaposikia imani ndio inayozima mishale ya ibilisi, haimaanishi tu maandiko ulionayo, inamaanisha jinsi unavyoitikia maandiko ulionayo. Unachofanya na neno la Mungu ambalo Mungu amekufunulia ndio kinaitwa imani. Unachofanya na mafundisho uliyopewa. Nisikilize, unaweza ukaondoka hapa leo na ukaenda viwanjani, mwalimu akachukua wiki nzima anakufundisha somo maybe kuhusu utoaji. Anachokupa ni taarifa, anachokupa ni elimu, imani haipo. Utakachofanya na anachokufundisha, hicho ndio kinaitwa imani. Wepesi wako wa kuchukua hatua kwa ulichofundishwa. That's why kuna watu ambao anaweza akawa ibadani akasikia neno likamguza akaanza kuomba saa hiyo hiyo. Inamaanisha imani yake imefyatuka hapo hapo na ameanza kuitendea kazi, anaipata hapo hapo. Na kuna watu ambao atafundishwa, atachukua kama mwezi ndiye aitikie alichofundishwa. Inamaanisha imani yake ilikuja baada ya mwezi, alishachelewa. Imani ni unaitikiaje kila ambacho Mungu anakufundisha, aidha kwa kusoma, aidha kwa kufundishwa, aidha kwa Mungu kukufunulia ndani. What is your response? Unaweza hudhuria shule ya Biblia bado hauna imani. Umepita katika shule nzima ya theolojia hauna imani. Imani iko wapi? Utakachofanyia ulichofundishwa. Unafanyia nini kila ambacho ulifundishwa katika hiyo theolojia? Hiyo ndio Mungu anaita imani. Kama ni kidogo, hiyo ndio kiwango cha imani yako. So kila unaposoma neno la Mungu, imani hupatikanaje? Unasoma neno la Mungu na unaangalia nifanye nini? Nini majukumu yangu hapa? Utakachofanyia hilo neno, hiyo ndio inaitwa imani. That's why kuna watu wako hapa, wewe hujawahi kuwa na imani katika utoaji. Na ndio sababu Mungu ashughuliki na uchumi wako. Hujawahi kuwa na imani katika utoaji. Unajua kwa nini? Umefundishwa vitu vingi kuhusu utoaji. Umesoma vitabu vingi kuhusu utoaji. Umesikiliza shuhuda nyingi kuhusu utoaji. Lakini wewe mwenyewe hujawahi kuwa mtoaji. Maana yake huna imani ya utoaji. Na kwa sababu hiyo Mungu hawezi akakupa faida ya utoaji. So imani sio kuhudhuria tu ibada. Ninachofanya hapa, nimefungua lango la imani na kufundisha. Utakachofanya na hiki ninachokufunza, hiyo ndio inaitwa imani. Mtu anaweza akasoma neno la Mungu akasema mimi kwa mapigo yake nilipona. Akaondoka pale akaenda akahubiri ujumbe jinsi ya kupona, lakini hajachukua hatua. Hujafanyia hilo neno chochote.
Haujachukua hatua yoyote, inamaanisha huna imani katika hilo neno. Imani ni your response. Ni kitendo gani unachofanya kutoka kwa kila ambacho Mungu amekuambia. Unaweza ukapiga magoti, unamsihi Bwana akusaidie katika jambo fulani, akasema na wewe. Imani sio hiki alichokuambia. Imani ni kila ambacho utafanya kutoka kwa hiki alichokuambia. Nataka nikupe mfano mzuri katika Biblia. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 hadi 11. Faith is your response to what God has revealed to you. Angalia hapa. Bwana akamuita Samueli mara, mara, mara ya tatu. Naye akaondoka akamwendea Eli. Akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Mstari wa 9. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Mstari wa 10. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. You see, hiki ndio kitendo ambacho alipewa afanye. Ya kwamba huhitaji sadaka kwa hili. Hauhitaji kukemea. Ukisikia hiyo sauti, wewe rudia tu vile ninavyosema. Sema Bwana, mtumishi wako asikia. Hii ndio itafanya Mungu akutendee kila ambacho amekusudia. Biblia inasema mstari unaofuata, Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia, wasikiao masikio yake yatawasha. Mungu alikuwa anasema kitu, lakini Samueli hana kitendo kinachoweza kuvuta hicho kitu kitimie. Hana. Anapayuka tu, anajaribu tu, anaruka tu. Kwa sababu yake Mungu hawezi timiza kila ambacho alitaka kutimiza kwake kwa sababu bado hakusema iweni waandikaji. Afadhali uwe poor writer but a good doer. Yaani sio mwandikaji mzuri lakini mtendaji mzuri. Anasema iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa nini neno la Mungu halitimii kwako? Imani. Na imani ni nini? Ni hatua unayoichukua baada ya Mungu kukufunulia kitu. Yote ambayo Mungu amekwambia, umefanya nini? Unachukua hatua gani ambayo nikikuuliza leo hii, mama, umesimamia wapi katika uchumi wako ili Mungu akatimize neno lake? Haupo. Nikikuuliza leo hii, umesimamia wapi katika afya yako ili Mungu atimize neno lake alilokuahidi katika afya? Hauna. Hauna utumishi, hauna utoaji, hauna maombi. Yaani upo lakini unaruka kama Samueli. Imani, mtu wa Mungu, ni jinsi unavyoitikia kila ambacho Mungu amekufunulia. Nitakupa andiko la mwisho hapa. Kitabu cha Warumi sura ya 2 na mstari wa 13. Warumi sura ya 2 na mstari wa 13. Katika ufalme Mungu hakudhawabu kwa sababu umesikia. Mungu anakudhawabu kwa sababu umefanyia kazi kile ulichosikia. God does not reward you because you heard. He rewards you because you worked with what you heard. Haudhawabiwi kwa sababu ulisikia ujumbe mzuri. Au unajidanganya. Haudhawabiwi kwa sababu ulihudhuria semina nzuri. No. Haudhawabiwi kwa sababu ulisoma kitabu kikubwa. Watu wa Mungu nisikilize. Unadhawabiwa kwa sababu ulifanyia kazi kila ambacho ulifundishwa. Haijalishi una kitabu cha page 28, 228 ndio pages zenye kitabu ulichonacho. Mungu hata kudhawabu kwa sababu ulisoma hicho kitabu. Atakudhawabu kwa sababu ulifanyia kazi ulichopata katika hicho kitabu. So hata ukisema ya kwamba nimesoma vitabu 6 vya maombi, nionyeshe ulichofanyia kutoka kwa hicho kitabu. Ndio hii hapa. Kwa sababu sio wale wasikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendeao sheria watakaohesabiwa haki. Sio wale ambao anakuambia nimemaliza Biblia nzima. Haijalishi. Adui anaijua yote kutoka mwanzo mpaka mwisho, anaifahamu.
Mpaka na full stop, mpaka na koma. Anaweza. Alinukuu kwa Yesu Biblia bila kuisoma. Alimwambia Bwana amesema atakupa malaika wakubebe mikono, mpaka akaongeza vipengele, lakini haimbadilishi. Haudhawabiwi kwa sababu ulisikia, unadhawabiwa na Mungu kwa sababu ulifanyia kazi ulichosikia. That's why una semina kibao. Ulihudhuria Dar es Salaam, ukahudhuria Tanga, Morogoro, ukasafiri mpaka Uganda, Kampala, Toronto. Hazijawahi kukubadilisha hata siku hii, kwa sababu imani haijatoka. Imani ni jinsi unavyoitikia ambacho Mungu amekuambia. Kama Mungu amesema umtumikie Bwana Mungu wako, ndivyo atakavyoondoa magonjwa ya Misri kutoka kwako. Look, kulisoma ile andiko sio imani. Imani ni kuchukua hatua, unatumika kwa ufahamu wa ile andiko. Namba 2, imani ni nini, Pastor? Imani ni kushiriki majukumu na Mungu katika maandiko ili aachilie mpenyo wako. Ni kushiriki majukumu, sharing responsibilities with God. Nitaeleza maana ya imani ni kushiriki majukumu na Mungu katika maandiko ili Mungu atimize kila alichokuahidi ama kuachilia mpenyo wako. Nataka nikueleze kila ahadi ambayo Mungu atakuahidi, nisikilize mtu wa Mungu, kuna sehemu yako na kuna sehemu ya Mungu. Mungu hajawahi kubali watoto wao wawe zezeta. Mungu hajakubali watoto wake wawe watoto ambao ni wakudekezwa. Katika kila ahadi, ahadi ya mafanikio yako, ahadi ya uponyaji wako, amani ya ndoa yako, hata katika ahadi ya wokovu, kuna cha wewe kufanya na kuna cha Mungu kufanya. Sasa imani sio kutambua kila ambacho Mungu amekuahidi. Imani ni kushiriki majukumu katika kila ambacho Mungu anakuahidi, anataka wewe ufanye nini. Nikupe mfano. Angalia, Mungu ametuahidi uzima wa milele kupitia wokovu. Lakini kwa nini shangazi zako, wajomba, mama mdogo hawajaokoka wakati tumeahidiwa? Ni kwa sababu hawajatimiza kila ambacho kiliambatana na hiyo ahadi. Anasema utaamini katika kinywa chako na utakiri. Utaamini katika moyo wako, alafu utahesabiwa haki. Utakiri na kinywa chako na utaokolewa. Hawajawahi amini, hawajawahi kiri na kinywa chake. Oh, somebody atasema, lakini pastor, mimi nampenda Mungu, mimi nampenda Yesu. No, jukumu lako ni kwamba ukiwa unampenda, kiri na kinywa chako ya kwamba Yesu, mimi ni mwenye dhambi, niokoe, and then atakupa uzima wa milele. Sasa haijalishi baba yako ni pastor. Baba yako anaweza akawa pastor, haikuruhusu upate baraka ya uzima wa milele kama hautakiri. Haijalishi unatumika kwa madhabahu, unaweza kuwa unapiga vyombo, unaimba kwa madhabahu, haikupi wokovu kama haujashiriki majukumu. Kazi ya Mungu ni kukupa uzima wa milele. Kazi yako ni kuamini na kukiri. Same way katika mafanikio. Anasema mkono unaotoa umebarikiwa kuliko mkono unaopokea. So there is no way Mungu atakubariki akufanikishe kama huna mkono unaotoa. And then anasonga mbele, anasema na Bwana atabariki kazi ya mkono wako. Hakuna jinsi utaomba maombi ambayo Mungu atakubariki na akuinue na akufanikishe. Huna kazi unayofanya, huna mkono wa utoaji na hauna uaminifu. Anasema mtu mwaminifu atazidishwa. Sasa haya ndio majukumu niliyopewa katika agano la mafanikio. So imani yangu iko wapi? Ni mimi kutambua upande wangu na ufanya, and then Mungu anafanya upande wake. Nitakuonyesha katika Biblia. Angalia kitabu cha Yohana sura 21 mstari wa 5 hadi 6. Imani. Yohana 21 mstari wa 5 hadi 6. Ndio sababu nakufundisha imani ya Biblia. So imani ya Biblia sio say yeah, yeah, say pokea, pokea. No, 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 no. Hiyo sio imani ya Biblia, ni msisimko. Imani ya Biblia sio napokea gari, napokea gari mpya na funguo zake na logbook, njoo, njoo. Huo ni uganga. Sio imani.
Imani ni kushiriki majukumu na Mungu kutoka kwa maandiko. Fanya upande wako na Mungu atafanya upande wake. That's what they call faith. Mimi ni mchungaji. Kuna imani ambayo inachunga kanisa. Na ndio hii niliyokusomesha hapa. Zaburi 23 ni agano nzima la mchungaji yeyote ambaye anataka kukuza kanisa. Ni Zaburi 23. Number 1, Bwana ni mchungaji wangu. So lazima uende na ufanye vitu ambavyo Mungu ndiye amekutuma. Ukijituma mwenyewe, utajisimamia mwenyewe, sitapungukiwa. So hubiri kila ambacho amekupa. Ukihubiri cha kwako hayupo. Nenda mahali ambapo amekutuma. And then chini pale anasema katika malisho ya majani mabichi unilaza. Maana yake hakikisha umetafuta majani mabichi kwa watu wake na watalala. Hata hawabibu. Unataka washirika wasibibu, walale. Yaani wametulia, hawana haraka ya kuondoka katika majani mabichi. So hakikisha unachofundisha kinaeleweka. Sio tu kelele, sio vitisho, sio msisimko. Je, unawapa majani mabichi? Anasema kando ya maji ya utulivu atanilaza. Unataka wafike mahali sasa walale, hata wamejisahau. Wamejisahau kabisa, watafanya lolote utakalosema, wataenda kokote utakapoenda. Hakikisha umewapa utulivu. Ndio hii ambaye anaikupatia hapa. Sasa imani yangu kama mchungaji sio kuvaa kola. No, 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 no. Imani yangu kama mchungaji sio kupiga tai na ni wake wake na niwe na sauti fulani. Hapana, ni kushiriki majukumu. So nahakikisha natafuta majani mabichi. Nahakikisha nimetengeneza mazingira ya utulivu kwa watu wa Mungu. Sio vurugu, sio vitisho, sio kuwakemea, sio kuwavuruga, hapana. Nahakikisha nafanya kila anachoniongoza and then yeye anatenda upande wake. Ndio imani, ni kushiriki majukumu. Uponyaji ambao unamwamini Mungu akufanyie, ulishawahi jiuliza Mungu unataka na mimi nifanye nini? Mafanikio ambayo wewe umekuwa ukiyatolea sadaka ya kwamba unasubiri Mungu akufanikishe, ulishawahi kaa chini na macho ya Biblia na kuomba Mungu, nifanye nini mimi upande wangu ili nifanikiwe? Hakuna ahadi ya Mungu ambayo inakuacha tu. Ahadi yoyote ya Mungu inakupa majukumu. Nataka nikupe picha kutoka kwa hili andiko. Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu la. Wewe unategemea kwa sababu ni rafiki yake yao, na kwa sababu Yesu ni mtu wao wa karibu, kwa sababu ni wanafunzi wake, akija aulize wanangu, mna kitoweo? Unategemea atawaambia tulieni. Maybe ataweka mkono kwenye maji na alete samaki ambayo imeshachamshwa, aambie shikeni. Haendi hivyo. Angalia alichoambia. Akawaambia, litupeni jerife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Alipokuja walishiriki majukumu. Aliwaambia, mimi kazi yangu ni kuwaletea samaki, lakini nyinyi kazi yenu tupeni jarife. Hawezi akawatupia. So any muujiza wote ambao umemwachia Mungu afanye kila kitu, umedanganywa. Mpenyo wote ambao Mungu ndiye atafanya kila kitu, autafute, akuletee, akupe, ikiwezekana akulishe, umejidanganya. Hata kama utaomba Mungu akupe hela, sikiliza anakuambia ufanye nini. Ninachojua kumuhusu, atakwambia inuka uende mahala fulani. Ninachojua atakwambia hebu mtafute mtu fulani. Ninachojua atakwambia hebu fanya kitu fulani. Ni kushiriki majukumu. So chochote ambacho unamwamini Mungu akufanyie, cha kwanza jiulize, what is my responsibility? Unaweza kupata hata katika afya na kuambia punguza sukari na nitakuponya bure, punguza sukari. Yeye amekwambia hivyo. Unaweza pata kuna wachungaji ambao tunaenda kuomba na unasikia na kuambia please tafuta nafasi ya kupumzika. Nitakuponya, nitaondoa hiki kitu. Tafuta nafasi ya kupumzika. You're doing it too much. Kuna mahali ambapo unajidanganya. Mimi najua mtetezi wangu anaishi na atatenda kila kitu. Je, ulishawahi muuliza nafasi yako ni ipi? There is your part. Mimi najua Mungu mwisho wa mwaka huu atanipa bilioni 1. Very good. Hii bilioni Moja ulishawahi muuliza anataka ufanye nini? Una account, una kazi. Unamuona Mungu ni mganga wa kienyeji ambaye atabeba bilioni ya kuletea. Huna kazi, huna chochote. Sasa hapa ndio unaona warokole saa nyingi watu wa mataifa wanachukua kama mmechanganyikiwa. Imani ni kushiriki majukumu. Angalia uone katika masomo yako ya Biblia. Hebu sikiliza mtu wa Mungu, nifuate nikueleweshe. Watu wanaletwa kwa Yesu ambaye amebebwa kwa majera kabisa. Hatembei, hawezi. Anapofika kwa Yesu anamwambia, saa unataka uponyaji? Ndio Bwana. Chukua kitanda chako, simama. Kwa nini Yesu wa huruma ambaye wewe unamdai wewe? Yesu ambaye amejaa power. Kwa nini asije tu akisema in the name of Jesus, pa, stand up? Haiwezekani. Imani lazima mshiriki majukumu. Anamwambia kaka, mimi niko hapa na power ya kukuponya, lakini nangoja juhudi yako. Chukua kitanda chako. Sitaingilia katika kuchukua kitanda. Mimi nitasubiri hata kama itachukua masaa 5 ndio uchukue kitanda. Nitangoja. So Yesu anangoja huyu kijana anajikokota, anakokota mguu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Anaposimama hivi, uponyaji umepatikana. Wamepata majukumu pamoja. Umetoa wapi hii imani ambayo yote kwa Yesu? Hiyo ndio imani ambayo wote mnayo. Hiyo ndio imani ambayo warokole wengi wanayo. Umetoa wapi imani ambayo unataka Bwana afanye kila kitu? That's why unaambiwa hakuna muujiza wa Mungu ambao hauna gharama. So katika imani jaribu kuangalia gharama yako. What is my price katika hili? Hata ulinzi wako kuna gharama. Somebody yuko hapo umekuwa, can you imagine mtu anaomba ya kwamba Mungu, mwezi huu robo ya mwisho, pastor amesema wewe ni mchungaji wangu, nipe kodi ya nyumba. Kodi ya nyumba unaiomba eh? Na hauna majukumu. Unasubiri wakupe kodi. Nani akupe? Maybe Pastor George. Hata mimi nahitaji kodi. Do you know hata mimi nalipa kodi? Siwezi nikaacha kulipa yangu nikakupa ya kwako. So lazima umuulize huyo Mungu aliyesema atakupa kodi, anataka ufanye nini? What does he want you to do? Imani ni kushiriki majukumu. Ni majukumu gani ambayo Mungu amekupa katika ahadi hii unayoiimba? Hata Isaya 54:17 ambayo wengi tunaichangamkia, hakuna silaha itakayeinuliwa dhidi yetu ya kufanikiwa. Ushajiuliza kwa nini inafanikiwa kwa wengi mno? Kwa sababu alikupa majukumu mawili. La kwanza alisema huu ni urithi wa watumishi wangu, lazima unitumikie. And then cha pili akasema ulimi utakayeinuka kukuhukumu wewe utauhukumu ni mkosa. Lazima ufute kinachotamkwa dhidi yako, fute kinachoombwa dhidi yako. Ni wewe wa kuchukua mamlaka na kuziondoa. Sasa usipofanya haya, ili andiko halitimii. Namba 3, imani ni nini pastor? Najaribu kukusaidia kutibu imani yako. Imani ni kuhusisha neno la Mungu, ni kulihusisha neno la Mungu ili usababishe muujiza wako. Enforcing the word of God, engaging the word of God. Imani sio machozi. No, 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 no. Imani sio maombi marefu vile unavyofikiria. Imani sio mfungo wa siku nyingi unavyofikiria. Vyote hivi ni sawa, lakini sikiliza, imani ni kulihusisha neno la Mungu ili ukaweze kupata mpenyo ambao unatarajia. Vita vyako kwenye jukwaa la imani unapambana na neno la, sio maneno ya Mungu. Sijasema imani ni kuhusisha maneno ya Mungu. Nimesema imani ni kulihusisha neno la Mungu. Kuna neno ambalo Mungu amekupa, unapambana nalo mpaka kieleweke. Ndio maana ya imani. Kuna neno ambalo Mungu amekufunulia kuhusu hali unayoipitia, umelisimamia mpaka litokee. Sio maneno ya Mungu, brother. Mungu ana maneno, lakini wewe unahitaji neno. So imani ni kutambua hilo neno and then unalihusisha mpaka litokee. Kuna neno la Mungu ambalo unaweza kuomba nalo zaidi ya miezi 3. Unapambana nalo na hali ulionayo mpaka litakapozaa. Kuna neno la Mungu ambalo limekuweka kwa magoti zaidi ya wiki. Unaomba, unalikiri, unaliwaza, unalichukulia hatua, Unatazama bado unarudi tena mpaka litakapotokea. Hili ni neno, ndio imani. So kuna imani ya malezi ya watoto. Kwa mfano, nikupe mfano huu. Kuna imani ya malezi ya watoto. Siamini tu katika shule, siamini tu katika chakula wanachokula, siamini tu katika malezi ninayowapa. Kuna maandiko ambayo nimesimamia, ambayo nimekuwa nayo tangu mtoto alipotoka tumboni. Nimesimama nayo. Hili linaenda na afya zao, hili linaenda na masomo yao, hili nimelisimamia kwa ajili ya ajira zao, napambana nalo. Dakika ya mwisho Yesu akija kunichukua, nimeahidi nitayapeleka kwake, nimwambie sawa, haya ndio niliyolea nayo watoto wangu na yametimiza. So yanapotimia na tiki. Ndio imani nilionayo katika malezi. Now, hata katika huduma kuna maandiko ambayo inyeshe mvua inyeshe jua hayawezi kosa katika maombi yangu, hayakosi katika kinywa changu kwenye kuendesha huduma, hayakosi katika ufahamu wangu. Nimeyasimamia na ninayategemea, si yumbi yumbi. Nimeyaengage ya kwamba lazima nione matokeo haya maandiko, na ndio yanayoendesha huduma yangu. So adui akija kunivamia, kando na mimi unayeniona, kuna mizinga ambayo imewekwa kwa ajili ya uchumi au kipato cha kanisa, kwa ajili ya wokovu wa nafsi katika kanisa, kwa ajili ya ukuaji wa hilo kanisa, kwa ajili ya usalama wa washirika katika hilo kanisa, kwa ajili ya kulinda wala ambao Mungu amewainua ndani humo wasije wakainuliwa wakarudishwa chini. Nimejizingira nayo, nimeyasimamia. Hiyo ndio inaitwa huduma. So imani sio tu kushika mic na kuhubiri vile unavyofikiri. Nina kitu ambacho napambana nacho, na kwangu mimi na kwa mke wangu. Imani ni kuengage neno la Mungu, ni kulihusisha neno la Mungu katika unachotegemea Bwana akufanyie. Nitakupa andiko hapa, nitakupatia andiko, Mathayo 6 mstari wa 10. Lazima unachopitia kuna kitu ambacho unavuta kutoka mbinguni kitokee, sio mavitu, kitu. Kuna kitu ambacho umeng'ang'ania kinachotoka katika mbingu, unachotaka kifute kila ambacho ibilisi ameweka kwako. Angalia ile andiko, kitabu cha nisaidie studio faster tafadhali. Mathayo 6:10. Mathayo sura ya 6:10. Angalia ile andiko jinsi Mungu anataka imani yako iwe. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Changamoto ulio nayo ni adui ameleta mapenzi yake kwako, umekataa. Kwa sababu gani umekataa? Nina mapenzi ya Mungu ambayo yamefunuliwa kwangu, nataka yatimizwe. Hali unayopitia katika kiuchumi ni adui anajaribu kubandikiza mapenzi yake au kusudi lake kwako. Sasa imani iko wapi hapa? Kuna kusudi la Mungu ambalo nataka litimie, ambalo limefungwa katika maandiko, unalihusisha na hii hali. Nakataa hii ripoti, nakataa hiki kitu, lazima hili neno la Bwana litimie. Unaliomba, unalikiri, unaliwaza na unalifanyia kazi, unaliishi, na mwisho wa siku boom, linatokea. Hiyo ndio imani yako. Umesimamia wapi? Somebody unapita katika haya maisha kwa kubahatisha sana, huna mahali uliposimamia. Ukisikia watu wanaenda mkondo huu, wewe uko kule. Ukisikia watu wameamini hiki, wewe umekiamini hicho. Maisha hayaendi hivyo. Watoto wako hawawezi wakawa na mamlaka kama haujawaweka katika kanuni. Biashara yako haiwezi kawa na mamlaka kama haujaiweka katika kanuni. Ije mvua, ije jua, kuna mahali umesimamia. Na ndio hiyo unaona anasema mapenzi yako yatimie hapa niliposimama kama ilivyo mbinguni, sibanduki. So wanaleta ripoti fulani unaikataa, ni hivi, siendani na hii, hiki ndio walichoniahidi, kama ni kufa sawa. Ndio unachoona nacho Shadrach, Meshach na Abednego. Wanawaambia msipotii hapa, msipotii tunaenda kuwachoma. Wanaongeza tanuu, lakini hawa jamaa wamesimamia mahala ya kwamba Mungu wetu anaweza, na hata kama hata tuokoa, hatutatupa neno lake. Kama halitatenda kazi nje ya moto, tupo tayari lifanye kazi ndani ya moto. Lilifanya ama alikufanya?
Hiyo ndio inaitwa imani. So imani sio wewe nao useme kama Shadrach, haujasimamia popote na wamewasha tanuru ya moto, wanakuambia inama, hauna mahali uliposimamia, unasema siwezi, siwezi mimi, yaani mimi kuinama mimi. Alafu wakikuuliza kwa nini, asiwezi inama nimkosee pastor wangu. Haiendi hivyo. Umesimama wapi mama? Kuna mahali ambapo ndoa yako itatikisika, lakini unasema hivi, siwezi nikaivunja. Kwa nini? Kuna mahala nimesimamia. Aliyeniita aliniahidi hivi. So liwe na lisiwe, hata kama nikufa ni hapa hapa. And then hilo hilo ulilolisimamia ndiye analolitumia kugeuza maisha yako. Ndio hii mapenzi yako yatimie. So you see, ndio sababu nilikuuliza, je, una imani kweli? Huwezi kuniambia hiki ambacho unamwamini Mungu miaka hii yote hakijatokea. Kuna mahali unayumba. Kuna mahali leo imani, kesho tumaini, kesho msisimko, kesho kutwa mkumbo. Lakini haujasimama mahala. Hauwezi ukamwamini Mungu katika mafanikio kaka. Mimi ninayeongea na wewe nilikuwa vibaya kuliko wewe. Ushawaiona maskini ambaye maskini wanamuita maskini? Sasa wewe mwenyewe unaweza mkeji. Yaani wewe ni maskini alafu maskini walio maskini wanasema kwa kweli ndugu yangu uko vibaya. So ukoje? But still tulisimama. Nikasema ni hivi, katika maisha yangu siwezi nikafa maskini. Nimeongea hivyo na nina short peke yake. Sina suruali, sina viatu, sina chochote. Nisiwezi kuwa maskini. Nakumbuka nikisimama nikasema katika familia hii mimi ndio nitakuwa wa kwanza kufanya harusi. Sina mchumba. Yaani sina hata mchumba mwenyewe, sina nguo, sina kazi. Lakini nasema mimi ndio nitakuwa wa kwanza kufanya harusi. Harusi hawafanyi na maombi brother, wanafanya na hera, shekeli. But nimesimama kwa sababu nimeliona neno ambalo nimesimamia. Nakumbuka wakati huo niliona andiko, alisema ufalme wa Mungu ni kama mfano wa vile baba alivyomfanyia mwanaye harusi. Nikasema Mungu, kumbe unafanyianga watoto wako harusi, utanifanyia mimi. Nikasign allegiance kwa ile andiko ya kwamba na mimi ya kwangu Mungu utaifanya. Nikalishika. So nilikuwa natumika nikimwambia Mungu, cheki mwanao ni hivi utanifanyia. So nikitamka ya kwamba mimi ndio nitakuwa wa kwanza kufanya harusi ya utukufu, sio tu harusi ya utukufu. Nilikuwa nafanya, najua ninachosema, nimesimamia mahali. Ndugu yangu nisikilize. Najua unapitia mambo mengi. Swali langu ni hili, umesimama wapi? Nini ambacho unaweza niambia pastor, hii ndio kanuni ambayo hata nikifa leo nitamwambia Mungu ya kwamba uliangusha hili neno lako. Na hawezi akakuangusha. Imani ni kuhusisha neno la Mungu. Pastor, mimi najua wewe unahubiri, umesimamia wapi katika huduma yako? Mtu wa Mungu nisikilize. Mungu hategemei iwe wewe ndio unayetikizwa. Mungu anategemea neno lake lililo ndani yako ndio litikizwe. Hili lifanyike kama shock up. So hata wakitukana sio wewe. Ndio sababu walitukana wanafunzi wa Yesu, badala yake wakaondoka pale wanacheka. Walipowauliza kwa nini, wakasema tumefurahi kwa sababu tumeshiriki katika mateso yake. Maanake sio sisi wanacheka, wanacheka neno alilotuahidi. Na neno hilo likawatofautisha sio tu hapa duniani mpaka na mbinguni. Imani ni wewe kulihusisha neno la Bwana. Namba 4. Tunamalizia. Imani ni nini pastor? Imani ni nguvu ya neno la Mungu ambalo linafanya kazi ndani yako au ndani ya moyo wako, ambalo linadhihirika kupitia matendo yako, kukiri kwako na hatua zako. Ni nguvu ya neno la Mungu ambayo inafanya kazi ndani ya moyo wako, ambayo inadhihirika kupitia kukiri kwako, matendo yako na hatua zako. Nikikuangalia unachosema ndani ya dakika 2, najua kila ambacho umeamini. Na nikisikia unachoomba ndani ya dakika kama 10, nishajua unachokiamini. Imani haiwezi kafichwa, dada yangu au kaka yangu. Hauwezi ukaficha imani. Imani ni nguvu za Mungu ambazo zikishaingia ndani ya moyo wako zinabubujika. Na zinabubujikaje? Katika utakachosema, katika utakachofanya na katika utakachoongea. Kila ambacho utafanya, kila ambacho utaongea na hata kila ambacho utaomba. It is expressed through your mouth, Through your actions and what you think, what you pray. So hauwezi ukasema nina imani katika mafanikio. Unatembea kama ombaomba, unaongea kama ombaomba na unawaza umaskini. Imani haimo. Imani inabadilisha kinywa chako. You see, imani ni kama ulevi. Mtu wa Mungu sikiliza. Unaweza jifanya bingwa wote huko tulipita. Mtu akiwa mlevi akikaa kwenye meza apewe ya kwanza, ameenda anaongea vizuri tu, mnaendeleaje, mambo yanaendaje, wanaongea vizuri tu. Akae apewe ya pili, apewe ya tatu, apewe ya nne, kulingana na uwezo wako. Akifika ya tano, angalia huyu mtu imeshaathiri kinywa chake. Badala ya mnaendeleaje, amebadilisha mnaendeleaje. Unaona pombe imeathiri kinywa chake. Now angalia kutembea kwake. Hawezi akatembea kama vile alivyoingia ameweka mkono. Akitoka pale anaenda chooni, unajua. Nyie hamjui kabisa corona ipo. Ameshabadilisha anachoongea. Ameshabadilisha anavyotembea. Inabadili mpaka kuona kwake. Akitaka mlango huu lazima ataanzia hapa. Anaona kitu tofauti na walio sahihi. Aoni kila anachoona. Now, kama umelewa na imani na kushangaa haijaathiri kinywa chako, na kushangaa haijaathiri maono yako, na kushangaa haijaathiri matendo yako, bado unatembea kama ulivyokuwa unatembea ukiwa hujaokoka kweli. Bado unalalamika kama ulivyokuwa unalalamika ukiwa duniani. Bado unaona mambo kwa macho ya nje kama vile yalivyokuwa unawaona watoto wako ni ovyo ovyo, unaona ndoa yako haikaliki kama vile ulivyokuwa unaona mbeleni. Inamaanisha haujalewa na mvinyo wa imani. Imani inapoingia lazima ibadilishe kinywa chako. Taanza kumsikia mtu anasema siwezi kufa, nitaishi, tangaze ufalme wa Bwana. Huyu ni nini imemuingia? Utaona ameanza kubadili mtazamo wake, utashi wake umebadilika. Anaanza kuongea tofauti na jinsi alivyo kwa hali halisi, na utaanza kuona imebadili matendo yake. Haendi na umati, anaenda tofauti. Jiulize, nina imani? Wewe mwenyewe ask yourself. Bado unaongea kama umati. That's why hali ilipokuwa ngumu ya kiuchumi, unaona wana wa Mungu ambao wana roho wa Mungu bado na wao wanaongea hivi. Hali ni ngumu bwana. Shida, shida tupu nakwambia, shida. Mwana wa Mungu huyo ana neno. Angalia anavyofanya. Bado ana uoga huo. Bado ana hiyo hali. Inamaanisha imani haipo. Imani ni hali ambayo itakapoingia kwako lazima ibadili matendo yako. Warumi sura ya 10 na mstari wa 10. If faith does not change your speech, your actions and your thoughts is not faith. Kama imani haijabadili kinywa chako, unaongea nini kuhusu watoto wako? Unaongea nini kuhusu huduma yako? Unaongea nini kuhusu uchumi wako? Bado unaongea kama vile ulivyopatikana na Yesu ukiokoka? Ama kuna jinsi umebadilisha matamshi yako? Inamaanisha haujaruhusu roho ya imani kukuingia. Anasema Warumi 10:10, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata upata haki, na kwa kinywa hukiri hata upata wokovu. Vitu viwili hapa. Imeshabadilisha speech na imeshabadilisha position. Nafasi ya huyu mtu imebadilika, amepata haki. Ukipata haki, nini kinatokea? Una ujasiri. And then speech, kila ambacho anasema kimebadilika. Kwa sababu gani? Ya imani. So jihoji, nipo katika imani. Nao tusonge mbele kidogo, nifunge hili somo. Nini msingi wa imani? Nitafungia hapa. Nini msingi wa imani ya Biblia? Msingi wa imani ya Biblia inapatikana wapi? Ili niwe na uhakika na imani ambayo naita imani isimamie wapi? Ndio maana hiki kipengele. Ili niwe na uhakika ya kwamba sijadanganywa, imani ya Biblia inakaa wapi? You see, ubora wa jengo unategemea na msingi wake. Na nisikilize watu wa Mungu, sikiliza kwa umakini sana. Hakunanga muujiza wa msingi. There is no miracle for foundation. Hauwezi ukawa unajenga na ukasema, Baba, katika jina la Yesu nikiamka nipate malaika wamenijengea msingi. Haipo.
Msingi ukijenga utajua unajenga. Na ni gharama, na ni kitu cha kuchosha. Kwa sababu gani? Unaweka hela lakini hauoni jengo likiinuka. Mawe, nondo, zege, jenga halipandi. Hakuna muujiza wa msingi. Msingi lazima uujenge tu. So katika imani yako hakuna cha kusema uwekewe mkono ndio upate imani. Usidanganywe. Katika imani hakuna mtu akudanganya ombewa na utapata imani. Brother, unadanganywa. Hiki ndio kilimuua Goliati. Goliati alikufa na kitu kidogo sana. Hakutakikana afe na mtoto mdogo huyu. Kilichomuua Goliati nini? Ulishawahi soma maandiko? Biblia inasema na mtu aliyekuwa anabebea Goliati ngao akatangulia. Licha ya urefu wake, licha ya silaha zake, Goliati hakubeba ngao yake. Can you imagine unaenda vitani alafu umepatia mtu akubebee ngao? Na kibaya zaidi hawakutuambia walikuwa majitu wawili. Walisema Goliati ndiye alikuwa jitu, inamaanisha aliyebeba ngao ni mbilikimo. Niambie huyu atatokaje vitani? That's why Daudi hakuhitaji maombi mengi. Alirusha jiwe kwa sababu ngao haikufika kule. Afadhali angetafuta jitu lingine limbebee. Na hicho ndio wana wa Mungu wanafanya kama Goliati. Nani aliyekubebea ngao ambaye ni imani yako? Kuna watu wako hapa ngao yako imebebwa na mchungaji. Imani na msingi ni lazima tu ukae chini ujenge. Ni lazima uwajibike kujenga msingi wa imani yako. Haijalishi una baba wa kiroho ambaye ni mzuri anakuombea. Look, mtu wa Mungu, ni lazima mwenyewe ujenge msingi wa imani yako. Na nitakupatia msingi wa imani hapa. Nitakupa vitu vitatu vinne tufunge. Number 1, msingi wa kwanza wa imani yako ni ahadi za neno la Mungu. The promises of God's word. Jinsi unavyokaribia neno la Mungu, amekuahidi nini? Amesema nini kuhusu hali yako? Amesema nini unachopitia? Huo ndio msingi wa kwanza wa imani yako. Sijasema ni imani, lakini nasema hivi, huo ndio msingi wa kwanza. So kama imani yako imekaa katika ahadi za wanadamu, imani yako ni bandia. Mungu amekuahidi nini kuhusu uchumi wako? So kama mwana wa Mungu, nisikilize mtu wa Mungu, unatakana ufike mahala unasoma neno la Mungu kwa malengo. Usisome tu, soma neno la Mungu kwa malengo. Kwa nini? Nimegundua katika eneo hili sina cha kusimamia. Ndio sababu nimeweka nguvu zangu pale nipate cha kusimamia, najenga imani yangu. Mtu wa Mungu sikiliza. Imani sio kukurubuka tu. That's why kuna watu ambao haukuwahi kuwa na imani katika eneo la biashara. Wewe ulichokuwa nacho ni mtaji. Lakini hukuwahi kuwa na imani katika eneo la biashara, ukakurupuka, ukaingia ndani. Na Biblia inasema nitalijenga kanisa langu, malango ya kuzimu yalipoinuka hauna cha kupambana nacho. Na ndio sababu unaona anakupepeta kama ngano. Kuna vijana ambaye hana imani yoyote katika huduma, ana ujumbe mbili ambazo anaweza akahubiri watu wampigie makofi na wasimame, hana kingine. But ameresign, anasema ameenda kuanzisha huduma. Matokeo yake hata kula ni shida. Hata anachoongea hakieleweki kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kwa sababu gani? Imani msingi wake ni ahadi za Mungu ambazo unazo. Kama una imani, kama una chochote kwenye upande wa fedha, inamaanisha imani katika upande huo wa kifedha ni hofu, ni hafifu. Kama una imani katika eneo la afya yako, inamaanisha utafanya vizuri katika ndoa, utafanya vizuri katika mengine, lakini ndoa yako itakuwa na tatizo. Kwa sababu gani? Hauna chochote moyoni ambacho kinaweza kudhibiti malango ya kuzimu. Malango ya kuzimu hayadhibitiwi na kimombo. Malango ya kuzimu hayadhibitiwi na hela. Malango ya kuzimu yanadhibitiwa na maandiko. Ufunuo wa neno la Bwana. Na ufunuo, nisikilize mtu wa Mungu, niliandika kitu katika Biblia, katika hiki kitu. Nilisema hivi, sio Biblia ulionayo mkononi ambayo itakuokoa wakati wa taabu. Wakati wa taabu hauokolewi na Biblia hii ambayo umeishika mkononi. Wakati wa taabu unaokolewa na Biblia ambayo ipo ndani ya moyo wako. Kile ulichoficha ndani ya moyo wako.
Kama hujaficha chochote, nisikilize, unaweza weka hii kwa kichwa ilale kutoka asubuhi mpaka jioni, hakuna kitakachotokea. Unaweza hata kuiweka kwenye kifua useme mimi nasafiri na hii kwenda Dar es Salaam, usalama wangu upo katika neno la Mungu. Nisikilize, kuna uwezekano wa kuharibika tu. Usalama wako upo katika una nini ambacho umeficha katika moyo wako. Neno la Mungu ni mbegu, na ulichopanda katika moyo wako ndicho ambacho kitachipuka. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya kwanza na mstari wa 20, the promises of God. Kila ambacho Mungu ameweka moyoni mwako, hicho ndio kinaitwa msingi wa imani yako. So usinifuate tu kwa msisimko, hapana. Unajenga nini? Msaada ambaye anaweza kukupatia mimi kama mchungaji wako, nisikilize, sio kukupaka tu mafuta sikusaidii, sio kukutabiria tu sikusaidii, sio hata kukuombea sikusaidii. Msaada ambao naweza kukupa kama mchungaji ni kukusaidia ujenge msingi wako mwenyewe wa imani. Kwa sababu gani? Unajua kwa nini unahitaji kujenga msingi wako wa imani? Changamoto za maisha hazina timetable. Adui wako kuambia kwamba ujiandae bwana, kama shuleni walivyokuwa wanasema ujiandae kesho saa 8 kamili kuna mtihani wa jiografia. Adui hafanyi hivyo. Adui hafanyi hivyo. Changamoto za ibilisi hazina timetable. Yaani unaweza kuwa umekaa hivi, ndio huyu hapa ameleta mtihani. Mtihani gani? Wa kifedha. Ni ulicho nacho moyoni ndio kitakufanya upite huo mtihani. Ndivyo mwanafunzi alivyo. Wanapoleta mtihani, sio vitabu ambavyo anavyo, sio muda aliokaa kwenye dawati, ni kila alicho nacho kichwani. Ndio unaona kuna watoto tulikuwa shuleni wanaleta mtihani. Kuna mtoto wanaleta mtihani, anauangalia hivi alafu anacheka. Anacheka. Anafurahi. Kwa nini? Aliposoma swali la kwanza iko kichwani, la pili liko kichwani, anangoja tu start. Kuna wengine wetu walikuwa wakileta mtihani, ukiangalia swali la kwanza, la pili, unaanza kuuma kalamu. Anaanza kuangalia nyuma, anawaza ni jinsi gani darasa linaweza teketea kama inawezekana. Tatizo ni nini? Hana kitu hapa. Na hivi ndio inayofanyika katika maisha yetu, watu wa Mungu. Imani msingi wako ni umeweka nini ndani ya moyo wako. So muda wako wa ziada, your free time, sio wa kungoja mpaka upate changamoto. Unajiandaa tu. Kila saa kuna kitu unaweka moyoni. Daudi anasema nimeliweka neno lako katika moyo wangu ili nisije nikakutendea dhambi. Unaliweka tu. Unaliweka tu. Haulihitaji leo lakini utalihitaji kesho. Halina maana saa hii lakini litakuwa na maana kesho. So uko busy, busy na nini? Naliweka tu. Naliweka tu. That's why ukiingia kwenye gari la mwana wa Mungu anayejenga msingi utapata ni tofauti. Akifungua redio unasikia either kuna mahubiri. Akichoka na mahubiri kuna worship. Na sio tu worship tu kwa sababu ya midundo. Anatafuta mwimbaji ambaye ana kitu. And then hapa pembeni unasikia kuna Biblia inaongea. Huyu mtu anajenga msingi wake wakati wote. Ukiingilia kwa gari la mwana wa Mungu ambaye hana mbele wala nyuma, ambaye mwalimu wangu alisema huyu anaitwa hobela hobela, hoe hae, yani hajui anakokwenda anakorudi. Akifungua tu redio kidogo hivi utasikia vitu. Imani ni neno la Mungu ambalo wewe umelificha moyoni, na kuombea neno la Mungu likae moyoni mwako katika jina la Yesu. So hata wakati uko dukani wateja hawajaja na uko na ka free time, kuna kabibilia kamefunguliwa hapa, unacheki mistari miwili mitatu umeiweka ndani. Wakati ambapo unajiona uko busy sana, una earphone. Nisikilize mtu wa Mungu, ni neno ambalo unaliweka moyoni mwako saa hii ndio linalopigana vita vyako kesho. Neno unaloliweka asubuhi ndio linalopambana na hali yako jioni. Sema amen. Usipoweka chochote hapa, hauna msingi wa imani. Kuna wakati ambapo, sikiliza, umenyamaza kimya, hauongei, hauombi, hautamki, lakini imani yako inakupigania kwa sababu ya kila ambacho umeweka hapa. Imani yako inakufanyia mambo. Watu uliotegemea wakutetee wamekukwepa. Watu uliodhani watasimama na wewe wameondoka, lakini imani yako Inavuruga watu, inaguza watu. And then kati ya watano mmoja, Paul, Mtume Paul alipokubali Kristo akachukua hilo neno ambalo Yesu alimuongelesha njiani. Biblia inasema walipomleta mbele ya mitume, mitume wote wamesimama, akina Petro, akina Thomas, akina nani, walipokuwa wamesimama wote wakakataa, wakasema huyu mtu sio mzuri, huyu mtu hafai kabisa kabisa kujiunga na sisi, huyu tunamtenga. Neno la Mungu linasema lakini Barnaba, kati ya hao 12, kwa nini Barnaba? Paulo alikuwa amekuwa kipofu, haoni, hajui wanachosema, hawezi jitetea, haombi. Hawa ndio mitume, hawezi akajitetea, but imani yake ilikuwa kazini, imani yake ilikuwa inatenda kazi. Ukiondoka hapa, chukua shughuli ya kujenga imani yako. Imani msingi wake umeweka nini katika moyo wako? Huwezi jaza ripoti za daktari. Nisikilize, sijakwambia udharau daktari, na waheshimu, na hata ni maombi yangu ya kwamba Mungu akinibariki mwanangu mmoja awe daktari, ni sawa, ni baraka nzuri tu kwangu. Lakini sikiliza, juzi nilikuwa nasoma Biblia nikagundua nafasi ya daktari katika ufalme na nikampata. Ana mambo kama mawili. Cha kwanza, daktari ni wa kukusaidia ujue tatizo unalopambana nalo. Atakusaidia cha kwanza ujue unapambana na nini. That's why ukienda kupimwa haujielewi, atacheki, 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 kwambia kaka, figo zako zimefeli. Hiyo ndio kazi yake ya kwanza. Number 2, daktari ni wa kukupa huduma ya kwanza kabla imani yako haijasimama. So inamaanisha kabla, kama uko tayari na imani sawa, nenda hivi. Kama imani haipo sawa, kuna vidonge hivi, meza 4 na 5 na shindano ya kila siku ili stabilize mwili wako mpaka imani yako itakapokuponya. That's why daktari anatibu, Kristo anaponya. So huwezi ukafika mahali ukasema daktari ashindwe, haiwezekani. Anakusaidia kujua nini kinaendelea na mwili wako. And then pili, atakupa huduma ya kwanza mpaka imani yako. Kama umeenda hospitali wakakwambia una HIV, hauwezi ukasema ya kwamba sasa kwa sababu ninayo mimi nitaenda tu. Watakwambia unayo na njia ya kwenda ni hii, meza hizi vidonge mpaka imani yako itakaposimama. So haimaanishi wewe una dhambi, haimaanishi wewe ni dhaifu, unaenda nazo mpaka imani yako isimame. Imani yako itakaposimama ndio Yesu anamwambia Petro na kuombea. Imani yako ikisimama na wewe utaokoa wengine. Simama tafadhali.